Asante sana na karibu sana mtazamaji. Ronnie Reagan ananiambia anapita pita kule Capital Center na wote wanatazama jukwaa la KTN. Shukran sana kwenu nyinyi kwa kuchagua kutazama taarifa za jukwaa la KTN ambapo tunakuelimisha kuhusu hali yako ya afya na jinsi ambavyo unaweza kujikinga dhidi ya magonjwa ambayo yanaambukizwa. Mtu mmoja anamwambukiza mwenzake. Bado nataka tusalie kidogo na daktari katika magonjwa haya ambayo yanaambukizwa kupitia hewa, kwa sababu ndio mjadala unaozungumzwa sasa hivi. Tunaambiwa usiende mahali kuna watu wengi. Watu sasa wameanza kuingiwa na wasiwasi. Watu tunapita mikahawani kila wakati, maduka ya jumla kila wakati, tunatangamana. Sasa hivi tuko wengi. Wakati kama huu mtu anaweza kujikinga vipi dhidi ya magonjwa haya ambayo yanaambukizwa kupitia hewa, au ni vipi ambavyo yule mgonjwa anaweza kuwakinga wenzake dhidi ya kuwaambukiza?
Wacha nianze na mgonjwa. Mtu kama ako na ugonjwa tuseme kifua kikuu ama ako na homa tu, homa kali, ni vizuri asiende kwa wenzake sana kwa sababu atawaambukiza homa. Na sana sana wakati kuna baridi, unajua watu wanapenda kufunga madirisha, pengine watu wako kwa gari la abiria hawataki kufungua madirisha ama kunanyesha. Kwa hivyo kama mtu ako na homa ni vizuri apumzike, akunywe maji mingi, na pia maji yenye yako na ndimu ama asali pia huwa inasaidia. Huwa tunaambia watu kama ni homa ya kawaida wasikimbililie dawa sana. Wameze dawa pengine kama wako na joto jingi wanaweza meza dawa ya kawaida, lakini wasikimbililie hizi tunaita antibiotics ama dawa zile strong sana, kwa sababu immunity ya mtu ama nguvu za mtu zitaenda chini. Alafu pili, kama anatumia pamba lile la pengine kuvuta makamasi ama kupiga chafya, kwanza asipige chafya hadharani bila kujikinga. Tunasema ajikinge kwa kutumia mkono, na watu wengi huwa wanapiga chafya kwa kufanya hivi. Hilo silo njia nzuri. Tunasema apige chafya kwa kutumia mkono wote, ndio kama kuna yale vile virusi ama zile bakteria ziingie kwa mkono wake, zisiende kwa hadharani.
Hebu tuonyeshe mfano mtu afanye.
Afanye hivi. Kama anapiga chafya ama anakohoa, afanye hivi.
Kwa sababu ukipigana huku bado utamsalimia mwenzako.
Ukipiga na huku utaenda tena umsalimie mwenzako, alafu unaweza kumwambukiza ugonjwa. Alafu kuna vile vitambaa ambavyo watu hutumia pengine kujipanguza makamasi. Wasiache hilo kitambaa lipate makamasi mingi. Wakivitumia pengine mara mbili litatu, wapate limeanza kuwa wet kidogo, wanaiweka kando, wanatumia lingine.
Kwa nini?
Kwa sababu hivyo virusi unajua havijakufa bado, na hivyo bakteria hazijakufa bado. Kwa hivyo ukitoa hilo kitambaa hadharani kila wakati, unajua ukitoa kwa nguvu hizo virusi vinatambaa kila mahali. Alafu pia mikono yako, unajua sio kila wakati ambapo pengine ukijipanguza makamasi utaenda uoshe mikono, utatumia hilo kitambaa, alafu tena utaendelea na kazi yako, pengine ni ya kompyuta, tena usalimie watu wengine, urudi kwa hilo kitambaa. Kwa hivyo tunaambia watu msitumie vitambaa, ukuwe na, kama uko na homa na lazima ukuwe kazini, ukuwe na vitambaa vingi. Alafu wakati wa kuosha hivyo vitambaa, tunaambia watu uoshe kwa maji ya chumvi, kwa sababu maji ya chumvi inasaidia kuua hivyo virusi na bakteria pia. Ndio.
Na sasa wakati huo afadhali hivyo umetaja, unatumia kile kitambaa unakiweka chini, mara nyingi labda unashika hivyo.
Ndio.
Ni vipi ambavyo na hauna maji kila wakati kwenda kuosha mikono yako, ni njia gani nyingine ambayo unaweza kutumia kuzuia kuambukiza mwenzako?
Ndio. Ndio. Yes. Kuna zile, moja yao ni ile tunaita hand sanitizer. Na hand sanitizer kuna aina nyingi. Kuna ile mzuri ni ile iko na alcohol, pure alcohol. Najua iko na harufu kali, lakini itaua vijidudu ama virusi na bakteria zote ambazo ziko kwa mikono. Ndio.
Na sasa hivi kingine ambacho kinazungumzwa hasa wakati huu tuko na mjadala kuhusu corona ni kutumia masks.
Masks.
Je, zinazuia mtu kuambukiza virusi hivyo? Ni mtu anakinga kuambukiza wenzake au anajikinga mwenyewe?
Yeah.
Hizo masks zinafanya vipi kazi na kweli zinafanya kazi?
Ndio, masks zinafanya kazi na ni nzuri, lakini kwa kusema ukweli watu wengi hawajui kuvaa hizo masks. Kuna wenye wanavaa ile njia haifai, alafu kuna wenye wanavaa wanashinda na hilo mask siku nzima. Kwa hivyo kwa wauguzi ama madaktari kuna zile mask speciali ambazo zimeletwa kwa nchi ambazo zinaitwa N95. Ni kwa tuseme daktari kama mimi nitakuwa naona wagonjwa wengi, hilo mask litanikinga Kwa siku nzima. Lakini kwa mtu ambao pengine ako na homa na hataki kuambukiza watu, kwanza lazima aingie labda kwa chemist ama kwa hospitali na afundishwe vile kuvaa hilo mask, ndio avae hilo mask vile inatakikana.
Lakini unasisitiza usivae siku nzima.
Usivae siku nzima.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua ukivaa mask ukiongea na watu, hilo mask halitoi hizo virusi zinaacha huko ndani, zinabaki huko ndani ya mask. Alafu sasa ukibadilisha hilo mask tena, ama pengine ukishika hilo mask kidogo, unaweka virusi kwa mikono tena, unasalimia mtu, unaenda unaambukiza watu.
Hiyo mask mtu anaweza fua. Unajua saa hii tumeambiwa hazitoshi. Sasa labda utumie ufue, uanike, utumie tena, inawezekana?
Hapana, huwezi fua, huwezi fua. Najua kulikuwa na changamoto kwa mahospitali walikuwa wanasema ni chache, lakini niko na uhakika tu ziko saizi. Ndio.
Lakini kwa hivyo mtu anunue nyingi.
Ununue nyingi kama unajua uko na homa na pengine utahitaji kutembea, lakini pia nafikiri mahali tunaishi huku Kenya tumekuwa na magonjwa mengi na watu hawajakuwa wakitembea na mask. Kwa hivyo sitaki kutia watu wasiwasi sana na kuwaambia watembee na mask sasa.
Oh, kwa sababu mtu anaweza angaliwa ndio ile corona inapita.
Haya, ndio hiyo sasa.
Sasa umetuambia kuna aina mbili ambazo tunaambukizana magonjwa kupitia utangamano.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza ndio hiyo kupitia hewa.
Ndio.
Ya pili ulisema kupitia ngozi.
Kupitia hewa. Kupitia ngozi.
Ni vipi ambavyo tunaambukizana magonjwa kupitia ngozi?
Kutokana na jasho na kutokana na zile tunaita secretions kama machozi na pia zile secretions ambazo ziko kwa sehemu za siri. Nitaanza na ile ya kawaida ambalo tunaona sana sana kwa watoto, tunaita mashilingi. Na watoto huambukizana hizo mashilingi sana kwa sababu wakicheza nje, mtoto mmoja ako na shilingi pengine kwa kichwa ama kwa mkono, alafu anamsalimia mwenzake ama anacheza na mwenzake, tena anamwambukiza. Ndio maana unasikia walimu wengi wakipata mtoto mmoja ako na mashilingi kwa darasa na pengine ataita mzazi amwambie tafadhali peleka mtoto kwanza atibiwe kwa sababu ataambukiza wengine. Pia ugonjwa wa mashilingi unaweza ambukizwa kwa kupitia nguo ya mtu ama towel, taulo ama hata viatu vya mtu. Ndio maana unasikia hata wanadada tunaenda kutengenezwa miguu, alafu unapata ule mama ambaye anakutengeneza pengine taulo zake sio safi, na pengine alikuwa ametumia kwa mtu mwingine ako na mashilingi, na kupanguza miguu pia wewe ama mimi naweza pata mashilingi.
Hilo ni swala la tahadhari sana kwa sababu labda aliyekuja mbele yako ana magonjwa ya ngozi, lakini ni kitu ambacho wengi wetu hatutilii maanani kwa sababu unatarajia kwamba ile taulo ni safi.
Ndio. Ndio, hatutilii maanani. Ni safi. Hata zile slippers tunavaa wakati wa pedicure, na wasichana ama wanawake tunapenda pedicure sana, unapewa slippers unavaa, na pengine hizo slippers zako amezipanguza vizuri, unaweza pata sasa kwa kupitia tunaita contact. Mtu mwingine alikuwa amevaa hizo slippers alafu na wewe unazivaa tena, unapata mashilingi.
Na hapo pa viatu, mtu akivaa kupatia kiatu chake, unajua sisi wa wanawake ukiona kiatu chako kizuri unasema hebu nitosheleze, labda kitanitosha.
Ndio hiyo. Yeah.
Hapo pia kuna hatari.
Kuna hatari. Ndio maana hata kwa hizi duka ambazo tunanunua viatu ni vizuri wakuwe na zile tu za kuweka ndani ya kiatu. Usivae kiatu tu kama hujajikinga mguu, kwa sababu ukienda pengine tunasema window shopping ama kutafuta viatu, unaenda kwa duka mingi, unajaribu viatu vingi na hujui kwamba unaweza pata hata magonjwa kwa miguu kama hizo mashilingi ama kwa kimombo tunaita tinea. Ndio
Kuna hiyo ya mashilingi.
mashilingi.
Kuna ugonjwa upi mwingine ambao tunaweza kuambukizana kupitia?
Ugonjwa mwingine ni ile tunaita hepatitis B ama hepatitis C, na hilo tunalipata sana sana kutoka kwa jasho na pia kwa kupitia lile tendo la ndoa ambalo kuna zile secretions ama yale maji watu wawili wana exchange. Kwa hivyo wanapata ni infection ya ini, infection ya liver, na kuna zile dalili mtu ataanza kupata. Dalili lile la kwanza ni macho yatakuwa yellow, yanakuwa yellow, tena anaanza kujikuna ngozi sana, alafu haja ndogo inakuwa yellow, dark yellow, haja kubwa inakuwa white. Pia anaanza kusikia joto jingi, kusikia anachoka haraka, kuwa na pengine pia mwili atasikia mwili ni kama sio wake.
Alafu lakini sana sana lile linapeleka mtu hospitali ni yale macho kuwa yellow, kwa sababu hata watu wengine watakwambia macho yako yanakaa yellow. Akienda hospitali ya kwanza daktari atajua ni liver liko na shida.
Hebu tuanze hapo kwa sababu umetuambia sasa jasho lako linampata mwenzako, kisha sasa ini litaathirika.
Ndio, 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 ndio.
Hayo yanafanyika vipi? Hebu tuelezee.
Sasa okay. Sasa pengine unamsalimu mtu, pengine mikono yake iko na jasho jingi, ama pengine mnakumbatiana na mtu ambaye ako na jasho jingi. Jasho ya huo mtu ambaye ako na hepatitis B ama hepatitis C liko na hizo virusi vya hepatitis B na C. Hilo jasho linakaa kwa ngozi yako, tena linaingia ndani. Ni kama umepakwa mafuta hivi, unajua vile unapaka mafuta ngozi inakuwa nyororo. Sasa ukimkumbatia huyo mtu na jasho lake likushike, sasa unapata ni kama linaingia ndani ya damu. Virusi vinaingia, sio jasho, lakini virusi ambavyo viko kwa jasho vinaingia ndani ya damu.
Virusi vinaingia ndani. Haya. Unajua daktari, mimi umenishangaza kwa sababu mambo mengi huwa tunayapuuza.
Niko.
Sasa hivi ya China yametufanya tukawa tahadhari na tahadhari kidogo, kila mmoja anakumbuka kuosha mikono.
Ndio. Ndio.
Lakini mambo gani kati ya haya daktari ambayo ameyataja leo ambayo wewe huwa unayapuuza? Wewe na mimi najiweka pale, kwa sababu ninapoenda kununua viatu nitaenda nitosheleze tu na kuviacha pale na jasho langu la jasho la mwenzangu.
Ndio.
Taulo pale nyumbani tuna share, unajipanguza nayo, unampatia mtoto wako anajipanguza nayo.
Tuna share, ndio.